Baadhi ya vijana hasa wa kizazi cha Gen Z katika wadi ya Wabera wamejitokeza na kuelezea kutoridhika na uongozi wa mwakilishi wadi eneo hilo Salesio Kiambi, akidai kwamba ametelekeza vijana na amefeli katika kutekeleza wajibu wake, huku pia wakitilia shaka utendakazi wa gavana Abdi Guyo.
Okay, naitwa Han. Mimi ni mkazi wa Wabera Wada. Asubuhi na mapema wakati wa kuvote, sisi tunaamka mapema, tuliamka mapema tukisema tunataka Guyo, tunataka Kiambi, lakini hakuna maendeleo. Ndio hii field tuko hapa ni sisi youth tunachezea mpira. Hebu angalia, iko na mawe. Most of our youths wanavunjika miguu. Tunasema bado tuko na MCA Kiambi, please, tunauliza kwa heshima, tulikuchagua sisi kama Gen Z, ukituita Gen Z tulikuchagua, tuko na ID, tukiongea tunaongea na comfort ya kusema tuangalie sisi. Kayole pia tuangalieni, hospitali ndo hii. Kitu ya kwanza mjue Mwangaza, hii dispenser Mwangaza tunapewa Panadol peke yake na Brufen, na we ni mgonjwa, lakini tunataka dawa. Kitu ya pili, Kiambi, angalia, tulete hiyo miradi ya vijana. Kitu ya tatu, barabara kutoka pale Cereal Board kupanda airport, hii barabara ya Vision, hiyo ni shule, lakini gari haiwezi pita. Mbona?
Kwa majina naitwa Boniface. Mi ni mwanabiashara, mi ni youth. Hii viongozi wetu wametuacha nyuma sana, wamefanya tumebaki nyuma sana. Saizi hapa mahali tuko kama mayouths, hapa hakuna mtu ana certificate ya kutoka form 4 mpaka colleges, lakini hakuna faida yoyote tumepata kwa hii serikali yetu. Makaratasi zetu, vyeti vyetu vya shule tunatumia katika kuendesha bodaboda. Kwa hivyo gavana wetu mahali mko, MCA mahali mko, kabla hata ya impeachment hapa hakukuwa na daktari ama kulikuwa na daktari hapa? So impeachment haikuenda na daktari. Before impeachment hapa hakukuwa na dawa, so hakuna mahali impeachment ilienda na dawa. So tafadhali viongozi wetu mahali mlipo, mkuje mtufanyie kazi, na si tafadhali, ni haki yetu, ni haki yetu. Okay, it is our rights, na si tafadhali.
Moses Koome. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Na mimi kura yangu napigianga Mwangaza Primary. Nachagua MCA, nachagua governor. Mimi nataka kuuliza MCA wetu. Ile swali nataka kumuuliza, ile swali kubwa. Mbasari yake inangawiwango. Ni wapi anapelekanga, inaenda kungawiwa wapi? Na ni nani anapatanga hiyo mbasari yake? Kitu ya kwanza, hiyo ndio namuuliza swali. Wakati sisi tunapigia Kiambi kura, tulikuwa tunampenda kama mzee wetu. Lakini leo hii yeye akaja kuulizwa Mwangaza inakaa namna gani? Hata umuulize kona ya Mwangaza ile alikuwa anajua akiwa 2013, akiwa MCA 2013. Saa hii ukimuuliza kona ya Mwangaza hawezi kuambia hata moja. Tangu tumpigie kura hatujaiona kura, sura ya Kiambi Mwangaza hatujaiona mpaka saa hii. Na si ati ni vita, namuuliza swali ya ukweli. Mwangaza, kwani kuna ngeti alipata akaambiwa yeye asipite ingie Mwangaza? Haya, alikuja Mwangaza tukamwambia sisi hatumtaki, tukamfukuza.
Hapana.
Kwa nini ameacha watoto wa Mwangaza wakiwa mayatima? Hiyo ndio unauliza swali ya kwanza. Na tulimchagua akiwa mbasari yake, sisi watu wa Mwangaza hatutaipata.
Kiambi anaomba kura ya Muthara, alienda Meru.
Akiwa hatutapata maendeleo hene kwa barabara. Mbona hajai kuja atuambie gavana amemnyima barabara Mwangaza, ndio tujue kufuata kwa gavana? Unajua MCA anafaa aende aambie gavana, mimi niko na shida ya barabara mahali fulani. Atuambie gavana amekataa kumsikiza.
Anapeleka Mbasa ya Muthara.
Hiyo tunaweza sikiza hiyo kitu tuseme ni gavana alikataa kufanya nini?
Uliza kama ni Kisungu asikii.
Sasa ile kitu iko mimi na ile kitu naweza tumana kwa huyo mzee ajue ile kura amekalia, hata kama hataki kura tena, bado ni ya mwananchi wa wapi, wa Wabera Ward.
Kwa hivyo anafaa ahudumie mwananchi wa Wabera Ward.
Kwa majina naitwa Dante. Mimi kama youth wa Mwangaza, hata kumiki Kiambi hata simpaki mafuta na namwambia live. Wewe hata MCA wengine wakiimpeach Kayole, wewe mwenyewe unapaswa kuwa moja kati ya kumimpeach. Juu ya nini? Barabara saa hii hakuna barabara imeundwa huku. Hata kama ati ile moja mmeweka huku, si wewe. Hiyo ni national government. Barabara yako yenyewe yako kutoka Litronjos, kutoka Mwangaza vichorochoro hakuna nyumeweka. Lakini ukiangalia huko kwako huko kuna barabara ya Kabros, na hata sio umeweka, umezikuta. Na wewe ulikuja huku ukaomba kura, sisi vijana tukakupea juu nini? Tunajua hali yako. Lakini wewe kukupea kura ukaenda kwa jifi. Alafu hapa nao wengine wameweka mkutano kupaka mafuta, mimi sikupaki mafuta na sikuombi. Ufanye maendeleo ama ukae kwa kichaka, ukikuja tuko na ID saa hii tutakutoa wewe. Plus ni huyo governor tutakutoa. Jua nini?
Tutaweka mwenye tunataka.
Jua nini utusaidii? Tumesoma. Lakini tunaona hata tuweke hata rasta. Jua nini hata tuandikwi?
Waambie akili ni nywele.
Lakini ni nywele, lakini sasa wewe mwenyewe kazi yako tu ni kuonyesha field. Ukikuja na field yako, tukikuja tukupee maendeleo nini yetu, manifesto yetu, unafunga kio yako. Unataka tufanye aje? Hapo unakuja kutuambia ndio hiyo hata dispensary hapa inakaa kichaka. Mama zetu hakuna dawa hizo hapa. Hata watoto wengine hapa hata wapati dawa nyoko hospitali tuko general. Na bado unakuja kutuambia tu wewe tena ati miaka 5. Wewe utatoka.
Watoto wamekuwa ma drop out.
Utatoka basari yenyewe utupatii. Hapa watoto Mwangaza Primary ndio shule wanafukuzwa kila siku.
Na akitaka kuzuizana na gavana anasema atiandikiwe watoto wa ndugu wake.
Wapi? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sikupaki naona kwamba sikubembelezi. Wewe MCA, fanya kazi. Kama ufanye kazi tunakungoja tutakutoa, tuko na ID. Na mimi siogopi one term.
Tunajua wenye alienda
Pesa hata Kayole one term. Mimi sitaki pesa, sitaki 200. Juu hata 200 nitakula leo. 1000 nitakula leo siku tatu na hata nitachana itaisha. Nisaidie.
5.
Hata sasa kuna kitu nitanunua.
Hata soda yenyewe.
Sasa wewe ufanye maendeleo yako.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.